Mishipa na damu. Michezo isiyokuwa na hamasa inapoa, na kama inapoa inaboa, na kama inaboa haileti thamani tuliyoitarajia. Kwa hiyo leo tumekuja hapa kufanya jukumu muhimu sana katika ustawi wa michezo ya nchi yetu. Tunazungumzia mpira wa miguu, ukiwa nadhani ni mchezo, sijafanya research na wala sijafanya mashindano na kukusanya kura, lakini I guess ndio mchezo unaopendwa zaidi kwa nchi yetu ya Tanzania na ndio uliompa ajira Ally Kamwe. Ndio maana ananenepa. Juzi ana watani wengi sana Ally Kamwe. Juzi walionyesha picha yake akiwa anaanza kutangaza Azam, mimi nikasema sio mwenyewe huyo. Hapo aliyeposti Ahmed Ally. Kwa hiyo ni mchezo unaopendwa na Watanzania wote. Kwa hivyo pokeeni salamu za shukrani na pongezi kutoka kwa Mheshimiwa Waziri, na naomba katika eneo hilo niwahakikishie kwamba tutafanya engagement hizi nyingi iwezekanavyo, kwa sababu hili tukio sio tukio la serikali peke yake wala sio tukio la wizara peke yake, ni tukio la Watanzania wote, tukio la wanamichezo wote. Tukifanya vizuri tutakuwa tumefanya vizuri wote, tukifanya vibaya tutakuwa tumefanya vibaya Watanzania wote. Sio tukio la Makonda, sio tukio la Samia, sio tukio la Msigwa. Sawa jamani? Na ndio maana tunakutana hapa, na ningependa sana kwenye eneo hili niseme jambo moja. Ukiwa una jambo lolote usikae nalo moyoni, lilete, the time is now. Ukikaa nalo moyoni ukasubiri kuja kulalamika, it does not make sense. Njoo tuambie, jamani, mimi mwenzenu naona tufanye moja, mbili, tatu ili tulifanyie kazi. Na sisi kwetu hii ya kuleta mikutano kama hii ndio tunataka tuwaoneshe kwamba tuko tayari kupokea mawazo yenu. Tunajua kwamba mawazo yetu sisi wenyewe hayatoshi, ni lazima tushirikiane pamoja, tusimwache hata mtu mmoja nyuma. It doesn't mean anything. Ukikaa hapa unawasikia, unajua wenzetu hivi walifanya hivi ikawa vizuri sana, sijui sisi tatizo ni nini? Mashindano yako mwezi wa 6, wa 7, bado tuna miezi mingi, unalo lete. Ally Kamwe huwa ana msemo mmoja anasema, bwana wewe sasa wewe snitch. Tukianza kuona unaanza kulalamika pembeni wakati ukuja kusema sasa utakuwa tu snitch. Si ndio hivyo jamani? Wewe njoo tuambie, tutajipanga, tutapambana, tutafanya kadiri ya uwezo wetu na uwezo atakaotujalia Mwenyezi Mungu. Sawa jamani? Kwa hivyo hizo ni salamu za Mheshimiwa Waziri kwamba tuendelee kushirikishana. Tunajua Siza nakupongeza sana. Sijui uko wapi Siza? Very nice presentation. Najua kulikuwa na mawasilisho mengine, inawezekana muda hujatosha, lakini na nyie tutawasikiliza kwa muda wa kutosheleza, kwa sababu sisi tunaamini kwamba kila mtu ana jambo ambalo linaweza likaongeza tofali katika ujenzi wetu, si ndio hivyo? Kwa hiyo wote tutawasikiliza, mawazo yote tutayachanganya, na baadaye tutatoka na cocktail ambayo itatusaidia kuhakikisha tumeexhaust mawazo ya wadau wote ili tuwe na tukio zuri, pamoja na kwamba ni la nchi tatu, sisi pamoja na malengo mengine, lakini tungependa tuwe the best kama ambavyo ilivyo sifa ya nchi yetu Tanzania. Na hii brand ya Twenzetu Tanzania, excellent. Yani Siza na timu yako, well done. Safi kabisa. Si ndio hivyo jamani? Sasa ndugu zangu, angekuwepo Mheshimiwa Waziri angesema sehemu ya haya ambayo nitayasema, na Mheshimiwa Waziri alitamani sana awepo, lakini ana majukumu mengine. Tumepambana kweli ratiba yake imwezeshe kuja. Sasa hivi ninavyoongea yuko kwenye ndege. Sasa tukaona tena kuendelea kuwaweka hapa na ubwabwa unapoa huko itakuwa sio sawa, si ndio? Ehe, lakini kama akiweza atakuja kutukuta pale, tutazungumza naye. Lakini angekuwepo Mheshimiwa Waziri angesema jambo la pili lifuatalo: Watanzania, fursa hii imekuja, na hii fursa sio bure, sio zawadi, tunaigharimia. Maana ni vizuri tukubaliane kuwa wenyeji wa AFCON tutalipa ada ama tumelipa ada zaidi ya bilioni ngapi? 76. Tulilipa kwenye chani.
Zaidi ya bilioni 34, tutatumia zaidi ya shilingi trilioni 1.2 kwa ajili ya ujenzi wa miundombinu na maandalizi ya timu na maandalizi ya uratibu wa mashindano kwa sisi Tanzania. Fedha zote hizi zimewekwa kwa matarajio kwamba tutapata mapato ama tutapata faida nyingi zaidi. Na ili tupate faida nyingi zaidi, kila mmoja kwenye eneo lake ni lazima achangamke ipasavyo, sio kulalamika. Kila mmoja achangamke, akamate fursa. Unayetengeneza content sasa hivi ni muda wa kutengeneza content nyingi. Unanisikia Mwijaku? Content nyingi za kuelekea AFCON, utapata riziki yako kwenye content zako, lakini utakuwa umepromote nchi yetu. Unayefanya biashara ya utalii, kama na namna bora ambavyo watu watakaokuja Tanzania watanufaika na fursa za utalii na vivutio vya utalii vilivyoko Tanzania ili waache hela. Ndugu zangu, sasa hivi duniani ushujaa sio tu mtalii kuja kwenye nchi yako. Ushujaa ni mtalii akija nchini kwako anaacha nini? Rafiki yangu Mbwiga Mbwiguke huwa anasema hivi, swala sio kuwahi kuamka, unawahi kuamka unaenda wapi? Si ndio? Unaweza ukaleta watalii wengi, lakini wakaja na pesa na wakarudi nazo kwao. Hapo kwa lugha za wanamichezo wanasema tutakuwa tumefanyaje? Tumepigwa. Sisi hapa sasa hivi tuanze kufikiria ni namna gani mtu atakayekuja na dola 10,000 siku anarudi airport pale amebakiwa na dola 2 za kununua chupa ya maji anaposhuka kwenda kwake. Sawa? Tujipange, mtalii akija Tanzania ahangaike kutafuta muda wa kwenda kulala. Tunampiga matukio mchana, tunampiga matukio usiku. Wakristo wametoka, sisi Wakristo tumetoka kwenye Pasaka. Tunasema ikawa usiku ikawa mchana siku ya kwanza. Ikawa mchana ikawa usiku siku ya pili. Mtu ajikute yani usiku mchana siku ya kwanza mpaka siku amemaliza mashindano, ameacha hela zote zimebaki Tanzania. Mnaotengeneza sijui sehemu za Coco Beach kwenda kula vyakula vya Tanzania, mkazitengeneze vizuri. Huwezi kwenda kumweka mtalii kwenye sehemu ambayo anapigwa, anang'atwa na mbu. Akija leo kesho haji, atalala ndani. Kwa hiyo kila mmoja kwenye eneo lake, iwe ni kwenye hoteli, iwe ni kwenye sehemu ya chakula, iwe ni watu mnaoleta bidhaa mbalimbali. Yaani hata hizo bidhaa zinazouzwa Kariakoo, zinauzwa sijui vinyago, na tusipende sana vitu traditional tu. Maana ni kama vile sasa mtalii wa sisi wa Tanzania wengi tunafikiri mtalii anavyotakiwa kununua ni vinyago, ni kwenda Serengeti, ni kwenda Ngorongoro, ni kupanda mlima Kilimanjaro. Basi we have a lot to offer. Kila mmoja sasa ajiulize namna gani kwenye eneo langu hili. Mimi nataka niwaambieni tuliokuwa Morocco. Wale jamaa kuna chai fulani hivi, ile chai bwana, wasitaki kusema hili neno. Lakini bwana jinsi walipokuwa wanaiserve, yani unapata hamu ya kutaka kuinywa. Yaani wameitengeneza that experience. Nadhani watu wa utalii wamesema hapa. Mimi juzi wizara yetu tulikuwa na kikao kazi cha maafisa utamaduni. Tulipata presentation ya mdau mmoja. Anasema sasa hivi hata kwenye utalii, yani watu wanaanza kutoka kwenye ile traditional tourism, wanaanza kuzungumzia kitu kinaitwa well-being tourism. Well-being, yani mtu anakuja kutalii sehemu ambayo anayasikia maisha, yani anaona maisha yakiwa connected na nature. Akija hapa ameogaje, amekula nini, ametembea wapi, amepokewaje na watu. Sio tena tunaanza kutia vibao watalii. Yani sasa hiyo ndio experience atakao kuja nayo kwamba bwana nienda Tanzania kuangalia mpira nikapigwa vibao. Sijui kama mnanielewa ndugu zangu. Sasa hiyo haliwezi kuwa jukumu la BMT au la TFF au la serikali, ni jukumu la kila mtu. Sasa tumepata presentation ya hamasa, tutafanya hamasa, lakini ni lazima hamasa iwe supported na haya mambo mengine ili mtu aone hii hamasa ni realistic. Ukisema Yanga au Simba ni timu bora, mtu akienda uwanjani aone vitu vipo, si ndio? Si ndio hivyo jamani?
Sasa tunaweza tukawa tuna branding nzuri hapa tukahamasisha, bana sikiza, twenzetu Tanzania, hapa ndio binadamu ulipoanzia, sijui na nini. Mtu akija huku, ndugu zangu Wangoni, kama wako ndani, akienda anakuta mang'ang'ala, yani vumbi.